Mchezo unaocheza Yanga, huoni Yanga inapatia goli wapi? Yaani ni goli ambalo mchezaji anaamua mwenyewe, bana ngoja mimi nijaribu niende, wanigonge gonge basi miguu nidondoke chini nipate free kick. Lakini free kick mwalimu hatoi na mwamuzi hatoi. Zile sabu mbili zimefanywa na nani kaka? Tumia akili. Zile sabu mbili za Dube na Chama zimefanywa na nani?
Kwenda kuniambia kafanya Molin?
Kumbe
Kwani mwalimu ni nani?
Ramovic.
Anafanya sabu ni nani?
Benchi la ufundi. Leo kwenye benchi nilikwambia Ahmed Molin utamuona kwenye benchi. Umemwona hujamuona kwenye benchi?
Nimemwona.
Sasa hivi atakaa kama kocha msaidizi yule, muda si mrefu.
Unavyohisi wewe kuna kitu chochote labda aliweza kukifanya leo hii kwa Yanga the way alivyocheza?
Zile sabu mbili zimefanywa na nani kaka? Tumia akili. Zile sabu mbili za Dube na Chama zimefanywa na nani?
Kwenda kuniambia kafanya Molin?
Kumbe
Kwani mwalimu ni nani?
Ramovic.
Anafanya sabu ni nani?
Benchi la ufundi. Benchi la ufundi.
Na Molin naye ni mojawapo ya mtu wa benchi la ufundi, kwa hiyo ana haki ya yeye ana haki ya kushawishi kitu ambacho kimepungua kwenye timu.
Kushawishi gani yuko kwenye benchi pale? Wewe unawaambia bana huyu mtoe mweke yule. Timu imeanza, ngoja nikwambie kikosi kilivyoanza. Ameanza Duke Abuya. Ameanza Aucho. Ameanza Mudathiri. Juu striker mmoja, hakuna namba 10. Timu ya leo ilivyoanza kucheza. Timu ina namba 10. Unategemea ushindi unapatia wapi? Timu haina namba 10.
Mfumo wa Ramovic.
Huu ni mfumo dume, sio mfumo wa kawaida, ni mfumo dume. Kwenye mpira wa miguu hauna mfumo dume.
Kwa Yanga wamecheza mfumo dume.
Mfumo dume upo kwa wanaume kumnyanyasa mwanamke. Young Africa wameunyanyasa timu, watuletea mfumo dume wa Kijerumani. Timu ina namba 10. Timu inaanza na Musonda juu anacheza na nani? Mudathiri. Mudathiri ameonekana hamna kitu, ile katolewa mapema. Mudathiri ni wa kutoka mapema kwenye timu ya Yanga. Nikuulize, Mudathiri ni mchezaji wa kutoka mapema kwenye timu ya Yanga?
Hapana.
Mwalimu kamchezea namba 10 leo. Cheza juu. Yaani Mudathiri awe Faisal. Mudathiri awe Jean Charles. Yaani Mudathiri asitengeneze mipira, akacheze akashambulia afunge.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kigumu. Mabadiliko yaliyofanyika. Sawa. Bahati nzuri nashukuru sana zile kamera. Zilimzumu Abdihamid Molin. Zikamzumu huyo hapa. Ameshika zake shavu. Akasema, mfumo.
Anachekecha.
Yaani yeye akiuchambua mfumo wa mwalimu, anaona ni mfumo dume.
Hauelewi.
Haueleweki.
Lakini mfumo dume si ndio mfumo ngangali?
Hakuna mfumo ngangali kwenye football. Football ina mifumo yake kaka. Tactic hapa pale hapa hapa.
Kwa hiyo leo passion ilikuwa gusa twende leo.
Vinajulikana. Yaani hii gusa twende. Wameenda wakagoma. Amdi akamwambia tulia. Mimi Chama namjua wewe. Huyu Dube mimi nimemuona nikiwa Azam, nafanya kazi naye. Mtie pale Dube, mtie Chama chini, Ziziki mpeleke pembeni.
Kwa hiyo unaweza kusema baada ya kushuka kwenye benchi la ufundi Molin ndio sipelekea na Dube naye kwa hata kuscore leo hii.
Kaka, yule engineer msimuone kawaida. Engineer hapa, capacity thinking ni kubwa. Sema hii mechi hatuwezi kumwacha huyu mkurugenzi, ni mkurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi.
Sporting director, mkurugenzi wa ufundi
Tumwache da, haiwezekani, twende naye. Anza katusaidia kwa chochote. Kwenye benchi pale. Mkurugenzi wa ufundi anakaje kwenye benchi pale? Yuko pale.
kama kocha msaidizi.
Kaa pale, anambia wewe sikiliza nikwambie, si Adi Ramovic. Huu mfumo utumie ni dume.
Kwa maana pale palikuwa kuna Mjerumani na nani? Molin ni wa nani yule Mhabeshi yule.
Mzungu yule.
Molin
Yule ni Muhabeshi na ni mzungu. Mzungu sio lazima kaka wewe ni mngozi tu. Yule ni mtoto wa Trump.
Marekani.
Ana raia wa nchi hizi.
Mbili.
Na sasa hivi dunia inatawaliwa na watu gani?
Wa Marekani. Kwa hiyo manake tukitazama Dar es Salaam Young African the way ulivyocheza, unaiona inaenda kufanya vizuri katika michezo inayofuata wakiendelea na mfumo huu ambao leo wamecheza, tuachilie mbali na mfumo dume.
Abdi Molin anakaa kwenye benchi vile vile. Anakaa pale pale kwenye benchi pale. Yanga anaenda nani robo finali. Lakini ukiwa unamuona kwamba amekaa kama sporting director, amekaa kama sporting director kweli kweli, sporting director.
Anakaa juu kule na Alikamwe.
La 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 la. Ujue Young Africa hiyo ndio imekwisha. Unajua Young Africa sasa imebakiza michezo mitatu.
Pointi 9.
Unajua pointi 9, wana pointi 1. Kwa hiyo ukipiga hesabu zote pointi hizo tatu unakusanya alama 10. Wale kupa pesa hizo ni hesabu mathematics hiyo. Hiyo ni mathematics. Kama ukusoma hesabu hapa chukua peni na karatasi.
Sawa.
Kwenye kundi anayeongoza na alama 6. Amecheza michezo miwili.
Ndio.
Bado michezo minne ambayo ni Al Hilal Omdurman. Kwenye alama 4, kwenye michezo minne ukikusanya alama zote ni alama 12 plus alama 6.
Pointi zaidi ya 20 na kitu, si ndio? Haya, wewe umecheza michezo mitatu una alama 1. Umebakiza michezo mitatu, ukikusanya alama sita, alama zote tatu tatu ni alama 9, alama 10. Aliyoko nafasi ya pili ana alama 4. Amebakiza michezo minne. Hapa atapiga zake hesabu za kawaida kwamba kwenye hizi alama 4 nishinde michezo mitatu, alama 9, alama 12, na anamfikia.
Nimemaliza. Hamna. Kwa mwisho siku ni muda wa maombi mabaya tu.
Wakati huo unafikiria kushinda michezo yote mitatu. Yaani sasa hivi kwa calculation, yani ukichukua hapa ID kwa mbili ukagawa kwa mbili kwa mbili kwa mbili kwa mbili, bado inakuwa ngumu kwa Young Africa. Inamlazimu mechi zote mbili ashinde. Yaani mechi zote mbili zilizobaki, mechi tatu, hizi tatu zilizobaki, apate alama 3. Akisali mechi yoyote inapokuja sasa hivi, kuishi nei Babu G.
Kula kwa
Kuishi nei yule Mazembe ana alama hizi.
2
Bado michezo hii pointi 9, akikusanya zile mbili 11 ameenda.
3.
Young Africa akikusanya pointi 9 zinakuwa 10.
Hajaenda.
Si unanielewa vizuri? Kwa Yanga ili ashinde anahitaji kupata kila mechi alama 3.
Kweli.
Unanielewa sijui vizuri hapo?
Nakuelewa.
Al Hilal sasa hivi yule mzee Ibenge sasa hivi amechukua korosho za Mtwara amekaa pembeni.
Anagonga tu.
So haitafuni yote. Tap kipande. Anachukua na juice anashushia.
Anashushia.
Anaangalia sasa, hii timu nikirudia nao nitaiua. Anajua kabisa kwamba nitaiua. Lakini kihesabu, kwa kihesabu sasa hapo Young Africa ana mechi mbili za nyumbani katika mechi tatu.
Sasa
Kacheza mechi moja nyumbani kapoteza.
ana Yesu pake ana TP Mazembe.
Kapoteza. Ana mechi ya MS, ana mechi na nani? Na TP Mazembe. Sawa? Mazembe ambao anajua na yeye anahitaji kupata michezo mitatu iliyosalia apate alama zote tatu. Sawa? Anakuja kwenye mechi na Yanga itakuwa fainali kutokana na michezo mingine ya raundi ya 4 imevyochezwa. Leo tunasubiria kuona matokeo yatakavyokuwa. Yaani katika matokeo aliyofurahia ni MS. MS ameyafurahia kwa sababu gani? Hakuna aliyemsogelea.
Sare ile kwa
Imekuwa na faida. Yaani kiuhalisia hapa TP Mazembe na Yanga watakuwa wanagombana kugombea nafasi ya pili. Wakati Al Hilal michezo minne iliyosalia Yanga aende nyumbani kwake, si ndio? Mauritania. TP Mazembe kule amenyolewa kule. Unakumbuka eh? Haya, MS aende kule kwake. Sijui TP Mazembe aende kule. Sijui nani aende kule. Michezo mitatu miwili iliyosalia, mitatu iliyosalia ya ugenini kule, ya nyumbani kwake. Anakuja kupata alama 9.